Ya ujasiri na kiasi na upendo. Ninaachilia ujasiri ndani yako kwa Mungu. Karibuni Bwana anakwenda kufanya jambo jipya. Ninaona hapa, ninaona wamezuia fedha, wamezuia uchumi, halafu najaribu kunyang'anya, wanabeba zote. Kuanzia mwezi wa tano, wa sita ni hatari. Bwana ananiambia bahati njema na nzuri, tunaingia mwezi wa nane ambao Bwana ameufungua mlango huo, na huo ni wa kwako. Na ninaona vikwazo vikali sana. Sijaingia mwilini nyumbani kwako, ila naingia rohoni. Ninaona vikwazo na vita kali. Bwana ananiambia ile vita kwa ukali ule sana mwingi, Bwana anakwenda kukutokea wa mafanikio ambayo yanakuja mwezi wa nane huu. Mwezi wa nane huo, pokea. Kama ni wewe, pokea. Pokea. Usilie, cheka. Usilie, cheka. Furahi pamoja na mimi. Sema amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha. Ayayayaya, wananifurahisha upande huu. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Upande huu karibuni na hamu. Haleluya, haleluya. Haleluya wa Beroya. Sema amina, amina. Kaa kwenye kiti chako. Hata unajua umekuja hapo umepotea sana, lakini kuambia ukweli, Bwana alijua leo ndiyo siku ya hitimisho ya matatizo yako. Kwa hivyo shetani akaamua kukukwepesha ilivyo barabara leo. Na mimi nataka nimwambie shetani, shetani, ndoa ya huyu mama nimekosea?
Hujakosea.
Anaenda kukaa. Kaa hapa, kaa hapo. Kaa kwenye hicho kiti. Mama, miaka mingapi? Mitatu mingapi kwenda juu?
Wapi?
Kwenye ndoa, yani shida hii. Naanzia hapo. Yaani kuna mahali nasafiri naanzia hapo. Miaka mingapi?
Miaka 12.
Miaka 12. Umeiona hiyo? Bwana ananiambia anaimaliza sasa 12 hiyo. Unanielewa? 12 anaimaliza Bwana. Anaimaliza miaka 12, leo ndio siku yako. Na ndio maana umechelewa, umezungurushwa sana. Lakini Bwana ananiambia ndio inaisha sana. Naomba nipe jina lako. Kwa jina lako
Naitwa Neema. Naitwa Neema
Neema, Wajina.
Samsoni.
Njoo ushike mkono huyu hapa. Neema Wajina. Kamata mkono wao. Asante sana. Akadada kana upako. Asante. Huyu ninaona anapiga. Ulienda kwa mganga wa kienyeji?
Nimeenda.
Yaani fukua tu kufukunywe mpaka chumbani. Hapo umekuja kwa mtaalamu. Zaidi ya wataalamu. Pokea. Gonga meza kwa mwambie pokea kwa niaba. Pokea kwa niaba. Pokea kwa niaba. Sema Bwana Yesu, naiondoa hiyo. Naiondoa hiyo. Naiondoa hiyo kitu. Alafu nafurahi. Sema vizuizi nilivyokuwa nimewekewa mbele vinaondoka mwezi wa nane huo. Wow, pokea. Wewe ni rafiki yangu sasa. Wewe ni rafiki yangu sasa. Wewe ni rafiki yangu sasa. Alafu naona mganga wa kienyeji anapiga manyanga kama yule binti wa juzi njoo, niliona mganga anapiga manyanga mimi. Baba, si nilikwambia mume wako alikuwa anasemaje pale? Anasema hamna kitu hapa. Eh? Anasema hamna kitu. Namwambia pana vitu hapa, nitatoa vitu vya ajabu, utashangaa mimi mwenyewe ni ajabu. Dada bila kuchelewa akaanza kuvuta vitu. Pa pa pa. Eti mwanangu unaona mama ya mambo ya. Si uliona mume wako alikuwa alikuwa anajua umeficha vitu mle ndani.
Alisema hamna dawa.
Alisema hamna dawa. Sasa na Bwana aliniambia kwa kuondoa yale yalikuwa ndio malango. Malango ya kusababisha uendelee na shida. Na mimi nikikwambia leo, amini nimepona. Yaani amini nimepona. Binti yangu njoo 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 njoo. Njoo. Yaani sasa usichelewe, yani why?
Why? Unamwona binti? Kuna mtu anakumbuka tulipokuwa tuko kule chini nyumbani kwangu. Walipotufukuza kule chini, akaja kule chini, akaja kule tumehamia nyumbani kwangu, tuna ibada pale. Alichoniambia unaelewa ni nini? Tangu kukua kwake, Deborah hebu sema, tangu kukua kwake hajawahi kutongozwa. Geuka dada, geuka. Geuka, njoo. Watu wakuone, njoo. Na nilisema njoo. Na mimi sio jambo la njoo hapa, njoo madhabahuni hapa. Pokea upako. Hebu mwangalie. Kama sio uchawi ni. Sema dada, kama sio uchawi ni. Barikiwa Bwana ameniambia nikupe, pokee. Pokea zaidi kwa jina la Yesu. Haleluya. Yule kijana sijamuona hivi. Ninamuona hivi amekuzidi wewe. Amekuzidi kimwili kidogo. Amekuzidi na urefu. Huyo huyo kakae. Huyo huyo zama ndani. Zama ndani. Zama ndani. Fly tu. Fly, maana muujiza wako umefika. Umefika mama. Umefika Violet nani?
Barton Chembe.
Pia nikawa naona machozi yanashuka. Bwana akaniambia chukua leso, anza kumfuta kwa sababu anakwenda kumaliza yale mahangaiko. Yale mahangaiko ya moyo. Yale mahangaiko ya moyo. Mama, nitakuchosha. Unashika vizuri? Si natamani kuachia koti langu hili, lakini ndio nimeshakuachia hivyo. Tembea kwenye upako wako. Rudi kwa siti zako. Nataka wapeleke watu kwenye maombi. Nani?
Violet Barton Chembe.
Violet Barton Sichembe.
Ndiyo.
Sichembe, ni watu wanyia hao kina Sichembe. Sawa. Sasa nikwambie kitu. Hebu weka mkono wako hapo tumboni. Weka mkono wako tumboni. Anafunguliwa hivyo.
Amina.
Anafunguliwa. Hayupo huyu. Soma, kuna vitu vinatembea. Tayari. Kuna vitu mimi ninaona vinatembea, vinapanda na kushuka. Kwa jina la Yesu Kristo, watumishi wa mahali hapa, wasaidieni watu, wasaidieni watu wenye miujiza. Bwana anatenda, anafuta, anafuta yote iliyobaki hapo, anafuta yote iliyobaki hapo kwa jina la Yesu ni hai. Ondoka, achia riende Yesu, naomba uniguse mchana wa leo kwa jina la Yesu. Kama kuna adui tena mikono yako, namaliza mara mwisho hii. Mara mwisho hii. Kama kuna vikwazo vya pepo, ninaagiza viondoke roho. Kama ni roho na mimi pia ni roho hapa. Sema Bwana Yesu, naingia mwezi wa 8, lango limefunguliwa la baraka, la baraka kwa jina la Yesu. Bali baraka zitapita mikononi mwako, zitawafikiria ndugu zako, zitawafikiria watoto wako, zitawafikiria jamii yako. Asante. Ewe unayetutizama kwa njia ya YouTube au kwa njia ya mitandao yote ile ya kijamii, leo ni ibada ya kuondoa vikwazo au vizuizi ndani ya mwezi huu wa 8. Katika jina la Yesu ninaamuru wewe unayetizama kwa macho haya, adui yako yeyote awe adui wa Mungu, adui yako yeyote kwa jina la Yesu unayenitizama, kwa kunitizama kwako tu ninaamuru, Biblia inasema laaniwe mtu ampigaye ndugu yake kwa siri. Atakapokuangalia adui yako tu, alimradi umeangaliana na sura hii na macho haya, ninaamuru akaanguke ghafla, akaanguke kwa jina la Yesu. Vizuizi vilivyowekwa kwa huyu binti, vizuizi vilivyowekwa kwa huyu kijana, kaka, baba, mama, nyumbani kwake, katika jina la Yesu, kwa watoto, kwenye familia, kwa jina la Yesu, kila mahali kizuizi chochote kwenye ibada ya leo tarehe 6, Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimesimama mbele za macho yako na mbele za watumishi wako hawa kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Yesu gusa. Naiachia mungurumo wa Samueli na radi kwa jina la Yesu. Mungurumo na papa. Shetani sogea, pisha kisha baraka zao, ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Yes, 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 ndio tayari. Riaba ya kapapapapa riebe senge hapo. Bwana gusa watu wako. Yesu Kristo gusa, gusa maisha yako, wao wainuke, wainuke juu kabisa. Ninasafisha, ninasafisha haya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, ninakuamini Baba, ninakuamini. Naondoa mauti, naondoa kifo,